Katika juhudi za kuhakikisha kuwa uuzaji wa dawa bandia za kuua wadudu na ambazo hazijasajiliwa umesitishwa kote nchini. Bodi ya Kudhibiti Ubora wa Bidhaa za Kuzuia Wadudu nchini PCPB, ikiongozwa na meneja wa kaunti ya Nairobi Erickson Kamau, imenasa dawa bandia zenye thamani ya shilingi milioni 2. Meneja huyo akisema dawa hizo ni hatari kwa maisha ya binadamu.
These products are a risk to human health. Well, we've been able to target a number of shops that were selling diverse unregistered pest control products, mostly public health products. These are the products that we use in our homes to control vermin and disease-causing insects and animals. And they are of a large volume. They range from insecticide aerosols to rodenticide powders to insecticides and even some agricultural insecticides. We have found them on sale here.
Wafanyibiashara ambao biashara zao zimefungwa wameonyesha taasisi za serikali kidole cha lawama wakisema zinafaa kuwa macho ili kutathmini ubora wa dawa zinazoletwa nchini kutoka mataifa ya kigeni.
Wanabiashara wanafanya hapa, sio sisi tuko na makosa, ni serikali nao, sababu mtu akiletewa kitu ambacho anaona kinaweza msaidia atanunua tena, hayuko pale kila saa kuwa lazima verify kwamba hii kitu ambayo iko na PCB ama haina. So kile kitu inakuanga pale, mtu akikuja pale ni ile kitu ambacho inaweza msaidia. So kama kitu ambako ni illegal, basi serikali iende isimamishie kule.
Mary Kyalo, Undugu TV.